Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 38. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo mara baada ya yule binti kugeuza uso wake kumtazama kwa mara ya pili, alionyesha uso wa mshangao sana. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Karibu sana katika sehemu hii ya 38. Jamani, si nilimuona kama Uncle Felix hapa. Kumbe ni wewe uliosema kwamba ni mdogo wake Uncle Felix. Ah! Kweli nimeamini kwamba kwa mbali mnafanana. Sikuelewa kabisa kwa nini yale yote yalikuwa yananitokea. Ni vipi sura yangu mwenyewe watu wasiweze kuitambua? Nilikuwa nashangaa. Si bure. Hapa kuna kitu. Nikajisemea vile. Hebu twende ndani huku. Ingia. Hansi alizungumza kwa ukali kumwelekezea binti yake. Binti akaingia ndani, Anita naye akaingia ndani vile vile. Anita. Nilipaza sauti kumuita Anita. Anita hakutaka kabisa kusimama. Anita, ile alama ninayoisifiaga kwamba inanipa hamasa za mapenzi iliyopo kwenye paja lako la kulia karibu na nani yako, ina maana sitoiona tena? Nikapaza sauti kumtupia swali hilo kwa machozi yakinilenga. Mlango ambao tayari Hansi alikuwa ameshaufunga nilishuhudia ukiwa unafunguliwa. Anita akanifuata huku uso wake ukiwa tayari ameshautengenezea simanzi. Akasimama pale mlangoni na kisha kunitazama. Umejuaje hayo yote? Ilikuwa ni lazima niulize swali hilo kwa kuwa sehemu iliyopo alama hiyo ya kuzaliwa nayo hakuwa mwingine ambaye angeweza kuiona isipokuwa mwanaume aliyekuwa amemvulia chupi na kumpandulia miguu yake, na mimi tu ndiye niliyekuwa naijua. Ndio hapo sasa nikuulize wewe ambaye unasema kwamba mimi sio Felix, basi ni nani ninayeweza kuzijua siri zako? Anita akabaki akiwa ananiangalia. Kwa hivyo Felix ndo aliyekuelekeza yote? Akaniuliza swali akiwa ananiangalia kwa jicho la hasira. Felix ndio mimi, mke wangu. Mimi ndio Felix mwenyewe. Ndio Felix amekutuma? Mimi ndio Felix. Mimi ndio Felix mwenyewe. Anita akanyanyua simu yake aliyokuwa ameishikilia mkononi. Akabofya bofya kabla ya kuipeleka sikioni simu ile. Nilibaki nimeganda nikiwa namtazama. Akaitoa simu ile sikioni kwa kasi na kutazamisha uso wake kwenye kioo cha simu ile. Nilimsikia tu akiwa anajisemea vile. Akairudisha tena simu hiyo sikioni mwake, lakini akaitoa tena kwa upesi. Haipo. Nilimsikia akiwa anazungumza huku uso wake ukiwa hauko sawa kabisa. Simu alikuwa ameitazamisha tu katika uso wake. Haipo nini? Nikajikuta niko namuuliza. Akapoteza swali langu kwa kubetua midomo yake. Boss, boss. Mara nilimsikia akiwa anaita huku akiwa anazipiga hatua kuingia ndani, nami nikaunganisha. Nikaingia mle mle ndani. Nilimshuhudia akiwa anazipiga hatua za haraka haraka kuelekea ndani ya nyumba ile. Nikaingia pia na mimi mara baada ya yeye kuingia. Bosi, hebu naomba mpigie Felix. Nampiga lakini nashangaa naambiwa kwamba namba yake haipo. Nilishuhudia kauli hiyo ikitoka katika kinywa cha mpenzi wangu Anita akizungumza ndani mle mbele ya Hansi aliyekuwa ameketi sebuleni. Umeangalia vizuri, maana hii mitandao ukikosea namba moja tu utampata mtu mwingine, au utaambiwa kwamba namba unayopiga haipo kama ambavyo wewe unasema. Hansi alizungumza huku akiwa anakaa. Alikuwa anatoa simu yake iliyokuwa mfukoni mwake. Akafanikiwa kuitoa, akaibofya na mara baada ya sekunde kadhaa akaiweka sikioni mwake. Alitoa mshangao kwa nguvu huku akiwa anaangalia kwenye kioo cha simu yake. Vipi tena? Akauliza swali la Anita. Eti namba haipo. Akajibu kwa akiwa anapeleka tena simu ile sikioni mwake. Akaitoa. Jamani, hii ndio namba ambayo kila siku tunawasiliana na Felix au? Hansi aliuliza swali kwa mshangao huku akiwa anamtazama Anita. Hamwezi kuipata kwa sababu mhusika niko hapa na hamtaki kunisikiliza. Nilizungumza na kuwafanya watu wanigeukie mimi. Unamaanisha nini? Hansi akaniuliza swali kwa ananitazama. Vizuri. Kwanza kabisa lazima mkubaliane na mimi kwamba mimi ndio Felix na kisha mnisikilize. Hansi akagandisha macho yake kwa muda akiwa anatazama. Akamgeuzia macho Anita na kisha akanigeuzia mimi kabla ya kuzungumza.
Haya, karibu ukae, alizungumza vile huku akinionyesha mahali pa kukaa. Nikakaa. Anita, nikaita, nikaona mtazama Anita aliyekuwa amesimama. Anita akanitazama huku uso wake akiwa ameukunja, na mimi nikaendelea kuzungumza. Anita, mimi ndio Felix wako yule niliyekuwa nakusifia kwamba unatafuna vizuri. Mimi ndio Felix yule niliyekupeleka nyumbani Tengeru. Na mimi ndiye yule tuliyekutana kwa mara ya kwanza ndani ya daladala ukanilipia nauli mara baada ya pesa yangu kuipoteza. Bado huamini kama mimi ndio Felix wako? Anita kanitazama kwa sura ya mshangao iliyokuwa na walakini ndani yake. Hansi akageuza uso wake kumtazama Anita. Ni ya kweli haya anayozungumza? Akamuuliza swali. Anita akanyanyua mikono yake na kuipeleka kichwani mwake na kutimua nywele zake mfano wa mtu aliyekuwa amechanganyikiwa. Alionyesha wazi kwamba alikuwa haelewi kilichokuwa kinaendelea na kisha kakaa. Yaani haya mambo hata sielewi kabisa. Ina maana Felix amemhadithia huyo mtu kila kitu tulichofanya pamoja. Sio kunihadithia. Mimi ndio Felix mwenyewe. Na ndio maana nawaambia kwanza mniamini kisha mnisikilize. Haya mambo ni mazito sana. Haya, tuambie. Tunakusikiliza. Hansi akazungumza vile. Lakini kabla sijaendelea kuzungumza, akanistopisha na kupaza sauti kumuita binti yake na kisha kaja. Hebu naomba tuletee vinywaji. Akamwelekeza binti yake mara baada ya kufika. Sawa. Binti alizungumza huku akiwa ananifuata. Unapendelea kinywaji gani? Naomba sharubati ya embe. Hansi akashtuka, akanigeuzia uso kunitazama. Niliweza kulitambua hilo na nilikuwa nimezungumza vile maksudi. Sharubati ni neno la Kiswahili ambalo Kiingereza chake ni juisi. Mara zote nilipokuwa na Hansi nilikuwa napenda sana kutumia neno sharubati kuliko juisi kama wengi walivyokuwa wamezoea, kiasi cha kufikia hata Hansi kuniita Mr. Sharubati. Nikapotezea kunitazama kwake kule na kufanya kama simuoni. Sharubati ndo nini? Binti akahoji akiwa bado amesimama mbele yangu. Ni juisi. Ah, basi mara baada ya kutuuliza wote, akaelekea vilipo vitu hivyo na kisha kutuletea kila mmoja alichokuwa amehitaji. Kwanza kuna shida moja kubwa sana ambayo sikutaka kabisa kuambia, lakini sina budi kuambia tu. Niliendeleza mazungumzo hayo huku nikiwa nayakatisha mara tu nilipokuwa nanyanyua glasi na kuinywa juisi hiyo. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.